Ni siku ambayo imeandaliwa kwa ajili ya iftari na wazee wa Mbanga. Nikisema wazee wa Mbanga namaanisha Soudy Brown pamoja na Mwijaku, na moja watu ambaye alialikwa si mwingine ni Jike Shupa. Tunaye hapa. Jike, mambo
Namshukuru Mungu, mambo poa.
wema?
Kwema.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jike Shupa, unafunga
Nafunga.
kweli? Okay.
Nafunga.
Okay, mtu akikuuliza Mwijaku unamjuaje? Wewe Mwijaku unamjuaje? Unamjibu vipi mtu?
Mwijaku namjua kama mtangazaji, namjua kama msanii, namjua kama kakaangu ambaye ni mpambanaji.
Na kwa yale maneno ambayo huwa anaongea kwenye Instagram, sababu anajiita DC wa Instagram, ishatokea kaongea neno likakukwaza labda?
Halijawahi kunikwaza hata siku moja.
Huwa anasema anaingilia maneno ya watu, wewe zile unazionaje?
Aingilia, anaongea kitu ambacho ni cha ukweli, hajawahi kuingilia maneno ya watu. Anaongea kitu ambacho ni cha ukweli, sio cha uongo.
Kitu gani cha kweli ambacho alisha kukiongelea na ukasema hapa Mwijaku akasema kweli?
Vingi tu siwezi kuongelea, ni vingi sana.
Anyways, wewe ni mmoja wa watu ambao tulikuona kwa zile clip ambazo zinatembea kwenye Instagram, kwenye issue ya Harmorapa, ulikuwa ukisimama kwa upande wa Amber Boshen. Nataka kujua kwanza kwa kile ambacho Harmorapa anakidai kuwa mtoto wa Amber Lulu ni wa kwake. Hiyo unaizungumziaje kwanza?
Hiyo mtu huwezi ukasema kama yule mtoto wa kwako. Sasa siwezi, kwa sababu mimi hapo siwezi kuliongelea hilo swala. Hilo swala ataliongelea mama mtu. Mimi niko kwenye upande wa baba mtu. Ushaelewa?
Na siku ile ilikuwaje? Ni kweli kuwa mlipangwa mpaka mkamfuata mkaenda kumkamata kama alivyosema?
Walikuwa kwenye interview wakamatwa. Walikuwa wote kwenye interview moja, kwa hiyo pale wakakutana Boshen na Amo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Pale ambapo video inaonekana mkiwa nyumbani, ni nyumba nani pale?
Ni Kinondoni kwa Maemba Boshen kwao.
Ambapo mlimtoa Harmorapa huko ambako mlimtoa mkampeleka pale.
Ni sehemu ya interview pale.
Kwa madai yake Harmorapa anasema mara baada ya pale akapakizwa kwenye gari na kina Amba, sijui alipelekwa wapi. Ni wapi alipelekwa?
Na hajapelekwa sehemu yoyote mbaya.
Anasema alipigwa mabao na vitu kama hivyo.
Sio kweli. Asingekuwa vile angepigwa. Si unajua tena wasanii bila training watu hawaendi. Kwa hiyo kila mtu anatafuta riziki. Kwa hiyo riziki inatafutwa kwa namna nyingine. Kwa hiyo yule naye anatafuta riziki kwa namna yake kama ile. Kwa hiyo ni riziki nayo.
Wakati Harmorapa anatangaza kuwa mtoto wa Amber Lulu ni wa kwake, nyie kama familia mara ya kwanza kabisa mnalisikia, mlilipokeaje?
Sisi kama familia tukasema labda inaweza kawa ni kweli ama ni uongo. Kwa hiyo tukawa tuko katikati kutoka na wale washia kufanya kazi Amber Lulu na Harmorapa. Lakini uzuri wake mtoto anafanana na baba yake. Kwa hiyo tukaona labda mambo ya nini? Mambo yao ya kiki. Kwa hiyo sisi hatujafuatilia. Yaani hatujaona kama ni ukweli. Lakini tukaona labda ni nini? Ni mambo ya kiki. Na kweli tunajua mpaka dakika ni kiki.
Mnasema mlikuwa hamna uhakika kwa sababu washa kufanya kazi kipindi cha nyuma. Nini kilifanya mkaenda mkamfuata baadaye na kumkamata na kumuonya vitu kama hivyo?
Kamata wala tulikuwa tunaenda tu asichukue picha ile ya mtoto kuposti vile. Angechukua picha za mama yake sio mtoto.
Kuna clip vile vile baadaye ikimuonyesha Amber Boshen ambaye ni mtoto ni baba mtoto wa Amber Lulu akiwa amekamata amevalishwa pingu. Tuambie anaendeleaje sasa hivi, bado yuko ndani au ameshatoka?
Yuko nje kwa zamana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Madai ya wale waliomkamata wakina Harmorapa, ni nini ambacho walikidai haswa au ni nini ambacho kiliwafanya wakamweka ndani?
Yote yako kwenye huko serikalini. Kwa hiyo tunaachia serikali ifanye upelelezi, itajua kama kweli kameibiwa au hajaibiwa.
Ameshapanga labda kufanya DNA.
Mzazi sio mimi. Walopanga kufanya DNA labda ni Amber Lulu, hilo siwezi kulijibu mimi, atajibu Amba, sio mimi.
Amber Lulu mwenyewe anasemaje kwa familia?
Oh.
Amber Lulu mwenyewe anasemaje kwa familia? Sio tumalize yule unamjua maneno mengi.
Amber Lulu ana la kusema.
Niona kuna moja interview Amber Lulu akiwa analia kwa ile interview inaonyesha kuwa hakupenda kile ambacho kimezungumzwa na Harmorapa au ni nini kipo nyuma.
Bwana wenyewe wanajua na wale ni wasanii. Kwa mambo hayo mimi siwaingilii, watajua na wenyewe.
Kwenye ile clip naona na wewe ukitoa maneno kuwa aombe msamaha na nini, aseme kuwa mtoto sio wake.
Ile kawaida tu nimesema tu, nimemwambia aseme tu mtoto sio wake basi. Na akakubali kweli mtoto si wake.
Sasa nyinyi mnajuaje kama mtoto sio wake?
Si wake kweli, mtoto wa Boshen.
Kipi ambacho kinafanya sasa mtoto ni wa Boshen? Kipi ambacho kinafanya useme mtoto ni wa Boshen?
Wa kwetu ni macho yale nini kila kitu.
Macho ni wa Boshen. Kwamba Amber Boshen sasa hivi yuko nje.
Yuko nje kwa zamana.
Ni kitu gani baada sasa ya kutoka kama wanafamilia mkakiongea na Amber Boshen kwa kile ambacho kimetokea?
Sisi tumemwachia Mungu. Sisi tumemshtakia Mwenyezi Mungu.
Shtaka kubwa ambalo lilipelekwa polisi labda ni lipi? Tuibie siri Jike Shupa.
Si ndio kama hivyo jamani, simeona.
Naamini Harmorapa anasema alipigwa, aliambiwa maneno sijui kama hivyo.
Kazi hiyo tunaachia wapelelezi ndio wanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo sisi, mimi siwezi kusema sio mnaamua vipi. Kazi hiyo tunaachia wapelelezi.
Wapelelezi wafanya kazi yao.
Mimi siwezi kuongea kitu chochote.
Kuna harufu ya mtu kuozea jela hapa.
Hamna. Hamna, sio kweli. Kutokana na dhamana ni haki ya binadamu. Hamna mtu aliyeua.
Amber Boshen mzee alipigwa pingu.
Kawaida bwana kakaangu. Segelea kaka nani, kaka Mandela.
Amber Boshen ashakuwa Segelea. Kiwa Amber Lulu na Amber Boshen. Una bila kuambia mashabiki wa Amber Lulu, Amber Boshen.
Bwana wafuata tafuteni wenyewe. Wewe unamjua Amber Lulu?
Sasa wewe si ndugu wewe?
Mimi ndugu wa Boshen, mtafuteni Amber Lulu kama Amber Lulu.
Wewe ulikuwa unasema Harmorapa sema mtoto sio wako.
So mimi jamani, so mimi.
Unaogopa kwa
Na tupo Yes, wazee wa Panga, napenda kutambua uwepo wa ndugu zetu mbalimbali kutoka Clouds Media, Dakota de la Vida pale mtangazaji wa Clouds TV, kutoka transmission ya Clouds TV yuko mzee baba JB Juma Kazumba, ndugu yetu wa damu kabisa Casto Dickson pale.
Naam. Alhaji
I see you, my brother. Yes.
Na mwanadada anakuja jingo moja top power sasa hivi Inausumbua sasa hivi.
Top power.
Msanii wetu mkongwe. Mdogo wangu
Msanii wetu mpya.
Anakuja vizuri.
Sarafina. Kila baada ya saa moja anasikika.
Sema wajitahidi wapambania kombe Sarafina namuona mbali.
Lakini tupo na Star Movie, Bongo Movie. Agnes.
Pia tuko na marafiki zetu wa miaka nenda rudi.
Lakini pia tupo na Akida Uji.
Agnes ana sifa yake moja. Milioni 500.
Na hapo ustazi atasema kwa nini nataka mahali ya milioni 500. Ustazi atakwambia. Lakini pia tupo na Akida Uji kamweka mtu ndani leo jana.
Mashallah, mashallah. Mashallah. Mashallah.
Sawa sawa.
Tunaishi Kiarabu.
Lakini aliyewekwa ndani leo kuna mtu amemtoa aliyewekwa ndani.
Mashallah,
Tuko naye.
Mashallah.
Jike Shupa yupo hapa.
Yote mashallah.
Sana Jike Shupa pale. Mama Kizi.
Tuko vizuri sana, tuko vizuri.
Kwa hiyo inakuwa weka toa.
Salimiana na Jike Shupa leo.
Kwa hiyo ilikuwa ni weka toa.
Sheikh Akida anawakilisha upande wa Harmorapa na Jike Shupa ni mwanafamilia wa 26 Mr. Boshen.
Bibi kama bibi. Mashallah. Kwa hiyo hapa kuna aliyeweka na kuna aliyetoa.
Na aliyetoa.
Lakini tupo na mwakilishi wa Kilimanjaro Fresh.
Huyo ndo huyo ndo mwenyewe.
Mashallah,
Huyo sasa huyo mpe namba huyo.
Bosi wetu huyu.
Bwana Steve.
Mtu mzito sana yeye, baada ya kumwambia kwamba tuna wazo la kufuturu na ndugu zetu, akatubariki kwa 100% akawa anasema nyie semeni lini na wapi mtaangusha maziwa na chochote kile ambacho nyinyi basi mtakuwa mmekwama.
Weka hapa.
Naona kuna swaumu.
Kizi. Kwa mtoto wangu
Zoezi langu na hii.
Tafadhali.
تسليما. صل على محمد يا ربي صل.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.